Shule asubuhi na mapema, we ndio kiongozi wa baadaye, utamsaidia baba na mama. Kiswahili kitukuzwe, ndiyo lugha ya Afrika. Baba na mama vijana, kitukuzwe Kiswahili. Kiswahili kitukuzwe, ndiyo lugha ya Afrika. Baba na mama vijana, kitukuzwe Kiswahili. Baba, peleke mtoto shule akasome. Mama, peleke mtoto shule akasome. Oh, mtoto wangu, nenda shule ukasome lugha. Wewe ndio kiongozi wa baadaye, utanisaidia. Kiswahili ni lugha tamu Afrika mzima. Baba, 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 baba. Mame mi mo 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 mo, mame, mame mi mo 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 mo. Yeah. Mama, mpeleke mtoto shule akasome lugha yao ya taifa. Asiwe mtumwa, asiwe mtumwa. Baba na mama vijana, mpeleke mtoto shule akasome lugha yake ya taifa, taifa. Kiswahili ni lugha tamu Afrika mzima, ni lugha safi. Oh.
Saa 8 imetimu, tujifunze Kiswahili, mengi tupate fahamu, tunoeze twakili. Kwenye kipindi adhimu kisicho na mushikeli, yetu dafina ya lugha, kipindi chetu aula. Kipindi chetu aula husikika redioni, nahodha Quinto Afula na Bwana Suleimani. Hapano ndio mahala tuburudike jamani. Karibuni, karibuni kwenye dafina ya lugha.
Kiswahili kinatamba.
Kiswahili kitukuzwe, ndiyo lugha ya taifa.
Mambo mazuri sana popote pale ambapo unatusikiliza, popote ambapo unatufuatilia mpenzi msikilizaji, ni fahari yetu kwamba unatufuatilia hapa ndani ya MKU Radio.
Hii ni Dafina ya Elimu na Sir Quinto.
Hicho ni kitambulisho kwamba mambo mazuri yameshaanza hapa ndani ya kipindi zaidi ya kipindi. Hii ni Dafina ya Lugha. Hujambo mpenzi msikilizaji, shikamo. Shikamo ni kwa mkubwa wangu, sio?
Aha.
Shikamo mkubwa wangu, kisha karibu niseme marahaba kwa mdogo wangu lakini si neno mpenzi msikilizaji, ni saa moja ya burudani, elimu na vile vile kuelimishwa na kufahamishwa hapa ndani ya MKU Online Radio.
Aha. Mhm.
Na nyuma ya bomba siko peke yangu kama kawaida, ninaye kijana ambaye hii leo ameamua hii leo ni ile siku.
Ni ile siku ya ndovu kumla mwanawe twasema.
Almasi.
Ujambo mpenzi msikilizaji, na matumaini kuwa ubuheri wa afya popote ulipo. Nimekuwa na juma nzuri kabisa tangu tulipoagana Alhamisi iliyopita na
Alhamisi iliyopita ile nyingine ile ya tarehe tulipokuwa na Victor Mulama.
Ile tulipokuwa na Victor Mulama, naam.
Juma lililopita hatukuweza kuingia mbashara.
Kwa hivyo ni majuma mawili ambayo yamepita, na ninafurahi kwamba pia mimi ni mzima, sina hitilafu yoyote katika mwili wangu, na na furaha Maulana ameweza, sina jeke jeke lolote.
Naam. Hauna jekejeke lolote.
Nina furaha Mwenyezi Mungu ameniwezesha siku ya leo.
Aha. Kwa hivyo unasema kila kitu kimekuwa sawa, Mwenyezi Mungu amekuwezesha.
Kimekuwa shwari kabisa.
Fahari yangu sana. Na vile vile upande wangu wa kulia ninaye mwalimu. Karibu sana mwalimu studioni.
Asante sana.
Labda kuna yeye anayeshangaa, huyu mwalimu tunataja mwalimu, huyu ni nani huyu? Labda uweze tu kujitambulisha kwa msikilizaji.
Msikilizaji na mtazamaji popote ulipo, najiita Malenga wa Jamhuri ya Ndizi, lakini jina halisi ni Cliff Rioba. Wananiita Mwafrika mweusi, lakini moyo wangu ni mweupe.
Aha.
Naam.
Moyo wake ni mweupe sana. Almasi, wewe moyo wako vipi?
Ai, moyo wangu mweupe, lakini nimefurahia, nimepata. Kwa hivyo mwalimu wewe ni Mkisii.
Ndiyo, mzaliwa Nyamira, eneo bunge.
Naam, Jamhuri ya Ndizi hiyo. Jamhuri ya Ndizi hiyo.
Unajua ukishasema Jamhuri ya Ndizi basi unajua migomba ipo, matawi tisti, kila kitu shwari.
Ipo. Kweli, kweli kabisa.
Naam.
Mwalimu, labda mwalimu wa wapi? Unafunza somo lipi na lipi?
Labda nipeane historia yangu kwa mtasari tu kwa sababu siwezi kusema yote.
Naam.
Kwa hivi sasa mimi ni mwalimu katika shule ya upili ya St. Mary's inayopatikana eneo la Thigio hapa kaunti ya Kiambu. Mwalimu pia ni mwandishi wa vitabu anuai, vitabu bunilizi na vitabu vya marejeleo. Kwa hivyo mimi nimesomea Kiswahili na historia, nilifuzu kutoka hiki chuo kikuu mwaka wa 2016 nikiwa na shahada daraja la kwanza, ile wanaita first class honors. Kwa hivyo kwa hivi sasa nazidisha juhudi zangu za kutangaza hapa na pale kwenye mitandao, kufanya biashara za mitandao, kufunza wanafunzi kwenye shule mbalimbali.
Naam.
Naweza kusema kwamba darasa langu ni Kenya, darasa langu sio St. Mary's peke yake, kwa sababu kuna shule nyingi ambazo nazunguka kupeana nasaha, alafu na kuelekeza wanafunzi haswa kuhusu mitihani ya KCSE. Baadhi ya vitabu nilivyoandika ni pamoja na Cheche za Ushairi ambacho kilichapishwa na African Ink Publishers. Nimeweza kuandika Makombora ya Mbinu za Kimtindo, nikaandika Mbwembwe za Insha, nikaandika miongozo kadhaa, Bembea ya Maisha, nikaandika Nguza Jadi. Pia nimeweza kuandika Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine. Vile vile katika historia nimeweza kuchapisha vitabu, nikaandika First Fact Finders History and Government, Series 1 na Series 2.
Naam.
Isitoshe mwisho ni kwamba mimi ndiye manager na mwanzilishi wa First Fact Finders Kenya, ambapo tunaandika vitabu kwa wanafunzi wa shule za upili katika masomo yote.
Wow.
Asante.
Vile vile mwalimu, wewe ni mtahini.
Mimi ni mtaini karatasi ya pili Kiswahili. Vile vile nimesomea karatasi ya kwanza historia. Naam.
Nilifanya uchunguzi kidogo hapo jana, nikawa nimepost pale Facebook, huyo mwalimu huyo tulitahini na yeye. Kwa hivyo karibu sana mwalimu, tunafurahi kukuwa na wewe hii leo studioni tuweze kuangazia mchango wa vyombo vya habari
Nashukuru. Asante. Mchango wa vyombo vya habari.
katika kukuza elimu. Kwa hivyo msikilizaji, tumesha kueleza walio studioni.
Kweli kabisa.
Kwa hivyo lako ni kuketi tu kitako, anasema keti mkao wa kula. Manake ndio mwanzo mkoko unaalika maua.
Unaalika maua.
Tumekuandalia mengi sana hapa ndani ya kipindi zaidi ya kipindi. Kipindi hiki ni kipindi hiki Dafina ya Lugha, mpenzi msikilizaji. Kwa hivyo tunataka tuzame kidogo, kisha tukirejea tutakuwa tunazamia mada kuu ya siku hii ya leo. Vile vile Almasi ametuandalia makala yake.
Makala ya wosia. Hii leo tutaangazia gari.
Gari.
Gari, najua Quinto hauna gari.
Nina gari, niulize gari lipi?
Na
Gari lipi unamaanisha?
namaanisha gari, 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 gari.
Kwa hivyo huna gari.
Gari la kuendesha.
Kwa hivyo huna gari. Kwa hivyo huna gari.
Mimi nina gari, mimi nina gari.
Lakini aghalabu ashakumsima tusi katika maisha yake, amewahi kuendesha hata kama ana gari.
Amewahi,
Basa.
Naam.
lakini mimi nina gari.
Gari lipi?
Tutaangazia hilo gari langu hilo ni ambalo ninalo.
Hilo ulilo nalo. Naweza taka kujua hilo gari.
Kwa hivyo msikilizaji, usije ukazama, usije ukapotea, ili kwamba ujue hili gari langu ni lipi hilo.
Usije ukapotea, manake tunataka kujua hilo gari ni lipi.
Fumbo. Kweli kabisa.
Kwa hivyo mpenzi msikilizaji, sisi tunataka tuzame japo kidogo, kisha tukirejea tutakuwa tunaendelea kuelimisha na kukupokeza burudani hapa ndani. Kumbuka hii ni MKU Radio, kipindi bora zaidi, kipindi Dafina ya Lugha, ukiwa nami Sir Quinto na nahodha mwenza huyu anaitwa Kaka Almasi Diamond, sio?
Kaka Almasi. Kweli kabisa. Na
Kiswahili kinatamba.
Kiswahili kitukuzwe, ndiyo lugha ya taifa.
Mambo mazuri sana popote pale ambapo unatusikiliza, popote ambapo unatufuatilia mpenzi msikilizaji, ni fahari yetu kwamba unatufuatilia hapa ndani ya MKU Radio.
Hii ni Dafina ya Elimu na Sir Quinto.
Tikisika namna. Wangapi wana ushuhuda hapa? Do you have a testimony? Huh? Everybody. Wangapi Yesu amewaona? Wangapi wanao ushuhuda kwamba Yesu amewaona? All right.
Everybody now.
Everybody now. One more time. Ameniona Yesu. Ameniona Yesu. Oh.
Ameniona, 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 ameniona. Kulia kwangu wewe, kuomboleza kwangu, ameniona, ameniona.
Ameniona, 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 ameniona. Kufunga kwangu, kuomboleza kwangu, ameniona. Ameniona, ameniona. Huyo. Ameniona. Huyu. Ameniona. Ameniona. Walio na ushuhuda. Huyu Ameniona.
Nimelia asubuhi, mchana na jioni, sikujua kama Bwana ananisikia. Nikaomba, nikafunga, nikakata tamaa, leo ameniona, ameniona.
Kuomba kwangu, kulalamika kwangu, ameniona, ameniona. Umasikini wangu, utajiri wangu, ameniona.
Kiswahili kinatamba.
Kiswahili kitukuzwe, ndiyo lugha ya taifa.
Mambo mazuri sana popote pale ambapo unatusikiliza, popote ambapo unatufuatilia mpenzi msikilizaji, ni fahari yetu kwamba unatufuatilia hapa ndani ya MKU Radio.
Hii ni Dafina ya Elimu na Sir Quinto.
Naam, hii ni Dafina ya Lugha, mpenzi msikilizaji, tukikujia moja kwa moja kutoka chuo kikuu bora zaidi, chuo kikuu bora zaidi, yani Mount Kenya University hapa Bewa Kula Thika.
University.
Mpenzi msikilizaji, asante kwa wote ambao mumeingia ndani. Endelea kuniambia unatazama ukiwa wapi. Kumbuka hii leo studioni tuko naye mwalimu, vile vile ni mwandishi, Mwalimu Cliff Rioba, vile vile ni mtahini pale. Kwa hivyo mambo ni mengi sana ambayo tumekuandalia hii leo mpenzi msikilizaji. Kwa hivyo wewe keti tu kitako uweze kuhakikisha kwamba hutoki hapo ulipo, manake ni mengi ambayo tumekuandalia siku hii ya leo. Kwa hivyo Kaka Almasi, makala ya wosia.
Naam. Makala ya wosia. Naam, asante sana.
Kabla ya hapo tusikize, tupate hiki.
Aha.
Unasikiza Dafina ya Elimu ukiwa na Sir Quinto.
Aya, asante sana. Msikilizaji, mtazamaji, popote ulipo, ni matumaini yangu kuwa buheri wa afya. Nimeweza kuzungumzia gari na ni kweli nitazungumza kuhusu gari na barabara. Kwa hivyo nina matumaini yangu kwamba hata kama hauna gari umebebwa na gari. Quinto.
Mhm.
Naam.
Hata kama huna gari umesafiri
Mhm. Mhm.
Na vile vile nimebeba gari pia.
kupitia na umebeba gari, sio? Kwa hivyo katika kuendesha gari ama tuseme kuendesha gari.
Naam. Naam.
Gari ina vioo vingi sana. Kuna kioo ambacho kiko kando, vioo viwili ambavyo viko kando. Kuna deshi ambayo iko mbele na kuna kingine kidogo hapo juu ya dereva.
Naam.
Mm. Mm.
Kwa hivyo deshi inakuonyesha kilicho mbele, sio?
Naam.
Haya, hivi vilivyo kando vinakuonyesha yanayojiri nyuma,
Naam.
Naam.
na pia hiki kilicho juu kinakuonyesha nini? Nyuma.
Nyuma.
Kwa hivyo katika uendeshaji gari, je, ni nini kitafanyika dereva akiangalia hiki kioo kilicho kando ama hiki kilicho juu kwa muda mrefu?
Mhm. Mhm.
Nini kitafanyika?
Tasababisha ajali.
Ajali itakuwa.
Ajali itafanyika,
Mm. Mm.
Maanake angalii mbele.
ndio.
Mm.
Lakini haimaanishi kwamba dereva haviangalii hivi vioo.
Naam.
Mhm.
Haimaanishi kwamba haviangalii.
Anavitumia.
Anavitumia.
Mhm.
Ila anavitumia, anaangalia hiki ambacho kilicho kando na hiki kilicho juu, anaviangalia kwa upesi sana.
Mhm.
Na kwa akili ya kile ambacho kinaendelea nyuma, anayarejesha macho yake mbele.
Mhm. Kweli.
Naam.
Kweli?
Naam.
Kweli kabisa.
Anayarejesha macho yake mbele.
Mhm.
Kwa hivyo hiki kilicho hivi vioo vinavyoangalia nyuma havitumii kwa sana, ama anapoviangalia hakai hapo kwa sana.
Hapana.
Ni mbio tu, mbio akielekea kwa dishi.
Mhm. Kama kupiga picha.
Naam, kama kupiga picha. Na kwa akili ya kinachoendelea huko nyuma, labda ni gari linakuja, labda ni abiria, anapata nini?
Mhm. Mhm. Naam.
Anapata vile ambavyo atasafiri ama vile ambavyo ataendelea kuliendesha gari.
Naam.
Kwa hivyo ninapoangalia hii, ninalinganisha na maisha yetu aje. Katika maisha yetu ni vyema kuangalia ama ni vyema kuangalia jana yetu.
Naam, unapotoka.
Mhm.
Ni vyema kuangalia unapotoka. Lakini unapoangalia jana ama unapoangalia unapotoka, usije ukakaa hapo. Usije ukakaa hapo.
Mhm.
Hivyo unaangalia jana na kwa akili ya ulichofanya jana, kwa makosa uliyofanya jana, unaendelea na safari. Unatazama deshi ambayo unatazama kesho yako, una maono yepi?
Naam.
Mhm.
Kweli.
Kweli.
Wakati ambapo utaangalia jana yako, ufurahie jana yako, useme ni kweli mimi nilikosea jana, kwa hivyo mimi hata sina moyo wa kupambana, utasalia tu hapo.
Mhm.
Naam.
Lakini jana unaangalia upesi, unasema ni kweli nilikosea, je, nitafanya nini ili kwamba niweze kuhakikisha nimesonga mbele?
Mhm.
Naam.
Kweli?
Naam.
Kwa hivyo namaanisha kwamba sisemi kwamba jana ni mbaya, sisemi kwamba historia ni mbaya, ila nasema tunapoangalia historia yetu ama tunaporejelea historia yetu, Tusije tukakaa hapo.
Mhm. Mhm.
Manake tukikaa hapo hatutasonga.
Na tutasonga.
Tuangalie historia yetu kwa upesi sana,
Kisha tuangalie mbele.
Ikusaidia kuona mbele.
kisha tusonge
Tusonge mbele.
Tuone mbele.
mbele. Itusaidie hiyo historia, itusaidie kusonga mbele.
Mhm.
Kweli?
Naam.
Kama vile dereva anapoangalia hivyo vioo vinavyoangalia nyuma, akiweza kaa hapo ajali itafanyika. Nasi pia tukikaa kwa jana yetu hatutasonga.
Mhm.
Tutakaa tukisema nimejaribu, nimejaribu.
Mhm. Kweli.
Lakini huyu Obama aliyekuwa rais wa Amerika alisema kwamba
Amerika.
Mhm.
ufanisi, kufanikiwa ama kufanikiwa ni kugumu sana.
Naam.
Kufanikiwa ni kugumu sana. Na hakuna kitu chenye ugumu kama kufanikiwa.
Kufanikiwa.
Nasema kwamba yaweza kuwa hautafanikiwa mara ya kwanza.
Mhm.
Yaweza kuwa hautafanikiwa mara ya pili.
Naam.
Mara ya tatu hautafanikiwa. Bali ipo siku utafanikiwa.
Mhm.
Ipo siku.
Nikamkumbuka huyu aliyekuwa mwanabondia.
Mhm.
Alisema kwamba yaweza kuwa mimi sitakuwa mshindi.
Mhm.
Yaweza kuwa si leo, yaweza kuwa si kesho, yaweza kuwa si kesho kutwa.
Mhm.
Lakini siku moja ya siku nitafanya nini? Nitakuwa mshindi.
Ipo siku.
Ipo siku.
Ipo siku. Na kwa hakika huyu mwanabondia miaka 3 haikupita, alishinda tuzo.
Mhm.
Naam.
Ah.
Kwa hivyo jana yetu tu, historia yetu tu, tusikae hapo.
Mhm.
Tuangalie, itusaidie kusonga mbele.
Na vile vile tukirejelea hapo kwa gari, ukiwa umesomea kuendesha gari ama udereva, utaambiwa kwamba wakati unatumia vile vioo vya kuangalia nyuma ni wakati tu ambapo unarudi nyuma.
Ehe. Aha. Aha. Wakati unarudi nyuma.
Kwa hivyo kumaanisha unapoangalia sana maisha yako vile vile utarudi nyuma.
Ehe. Maisha yako yatarudi nyuma. Kweli kweli.
Utarudi nyuma. Kwa hivyo historia nzuri tu katika maisha, wanaotongoa hata kwa kimombo wanasema asiyejua historia yake daima atabaki kuwa mtoto.
Aha. Aha, aha.
Kwa hivyo inamaanisha utoto ni kule kutokuwa.
Naam.
Kwa hivyo pia katika ile safari utoto naweza kulinganisha kijazanda kwamba ni kutoendelea na safari.
Aha.
Kwa hivyo historia muhimu, lakini cha msingi tuangalie mbele.
Naam.
Tuangalie mbele.
Almasi ana maneno ya almasi kweli.
Kweli kabisa.
Ukweli, maneno ya almasi.
Aha.
Kwa hivyo tuangalie mbele.
Tuangalie mbele. Na kama tutaangalia nyuma, tuangalie nyuma tukiwa na hakika kwamba kile ambacho tunaangalia nyuma kitatusaidia kusonga mbele.
Unapo Kama hakitakusaidia
Kama hakitakusaidia, ipotelea mbali, songa mbele.
Songa tu, songa tu,
songa mbele.
Aha.
songa tu.
Wosia wa almasi.
Aha.
Mm.
Mambo mazuri sana.
Kweli kabisa.
Mwalimu, jambo lolote kuhusu wosia?
Kwanza nimefurahishwa sana kwa sababu ukizingatia kwamba kuna wale wanaotupa motisha wanasema kwamba iwapo ulizaliwa katika familia maskini kwa mfano, ukakua hadi kufikisha umri wa miaka 18, kutoka hapo kama mtaendelea kuwa maskini kwenu, shida ni wewe, shida si kwenu.
Kweli.
Kwa hivyo wosia wa Almasi unatufunza kwamba tujitahidi na tutafaidi.
Naam.
Ndiyo kauli yangu,
Tujitahidi,
Na tutafaidi.
tutafaidi.
na unaposahau mahali ambapo umetoka,
Basi we mtumwa.
na vile vile kuna wale ambao wamesahau wametoka wapi na hata hawaangalii mbele.
Na waangalie mbele. Au huyo ni mwenda wazimu unaweza muita. Na sasa ulikotoka lakini uangalie mbele.
Wajua huyu sasa si binadamu, kwa sababu binadamu kwa kawaida lazima awe na maono. Asiyekuwa na maono, asiangalia mbele, basi yeye ni mnyama tu.
Yeah.
Lake ni kuishi.
Mambo mazuri sana ndani ya wosia, mpenzi msikilizaji. Tunazama na kuendana na wosia. Kuna kibao hapa, kibao chake Professor J akimshirikisha Feruza, anasema nikusaidieje. Wacha tukisikize tu mpenzi msikilizaji kifupi, kisha tutakuwa tunaendelea kusonga mbele. Kumbuka ni ndani ya Dafina ya Lugha ukiwa nami hapa Sir Quinto na vile vile niko naye Kaka Almasi.
Kaka Almasi.
Umesahau ulipotoka, hujui unapokwenda, ukapata kiburi kuona mimi nakupenda. Nilikuthamini na leo penzi kulienzi, na leo siamini kama umesaliti mpenzi. Kumbuka nilikukuta Kijijini sitimbi, umebeba mahindi na furushi la magimbi, huku zilinishia mithili ya mfamaji, nafsi nayo ikakiri kwamba kweli na kuhitaji. Kigori mwenye umbo kama la mdori, wala sikutaraji ungepiga nami stori. Nilifurahi kuweza kukufahamu na nikakuahidi subiri zangu salamu, kwa kuwa nilikwenda tu kumtembelea bibi, yote yaliyojiri tukumweleza ilibidi. Wote walishangaa kusikia nataka mchumba, kwani vijana wengi wa mjini tuna kasumba. Wakaweka kikao niweze kutoa posa, niliapa kujua iwapo ningekukosa. Walinikabidhi nirudi nawe mjini, na nikakusisitiza mjini kuwa makini.
Nafsi yangu nilikupa uitunze mpenzi, na sasa jiji zikakuchanganya. Mapenzi ukasaliti na ukanikana, ukaniacha dunia ikiniandama. Kuwa nawe tena itowezekana mpenzi, shampata ambaye tumependana. Majeraha makubwa na jeruhi moyoni, mimi nimeshamuachia Maulana.
Alikuwa mzuri mithili ya malaika, alipotua mjini Zubeda nilipata shika. Hakika nilionekana alikuwa mgeni wa jiji. Nilipovua viatu nilivikuta ndani ya friji. Alifanya vibweka, washikaji wakanicheka. Hakutaka kitanda, lilala kwenye mkeka. Alipokuwa akiona magari alikimbia, akimwona mtu kwenye TV anamwamkia. Kila alichofanya alikuwa anakosea. Nilimvumilia kwa kuwa hajazoea. Hakai kwenye sofa, alikuwa anakaa chini. Mafuta ya kupikia eti anayapaka mwilini. Namnunulia soda hataki, anataka togwa. Nikimletea keki hataki, anataka boga. Majirani walimpenda sababu ya uzuri wake, nasikitika mashangingi wakawa rafiki zake. Akaanza kunywa pombe alipokwenda kusuka. Usiku anatoroka tena kwa kuruka ukuta. Nilipokuwa natoka naye nyuma anatoka, nikimtuma kitu anadai eti amechoka. Nikienda kazini ndani analeta mabwana, magari ya kifahari yakawa yanapishana. Hakika starehe za dunia zikamtenga, hatimaye hata nyumbani pia akatoweka.
Nafsi yangu nilikupa uitunze mpenzi, na sasa jiji zikakuchanganya. Mapenzi ukasaliti na ukanikana, ukaniacha dunia ikiniandama. Kuwa nawe tena itowezekana mpenzi, shampata ambaye tumependana. Majeraha makubwa na jeruhi moyoni, mimi nimeshamuachia Maulana.
Anaitwa Professor J hapa akimshirikisha Feruz. Anasema kwamba nikusaidieje. Kwa hivyo kaka Almasi amesema ni utoe wimbo, manake akisikia mambo na mapenzi anamkumbusha kitambo sana
Kitambo sana nikiwa kijana.
ukiwa kijana.
Kale yake ni gani huyu?
Si neno, anasema anakumbushwa akiwa kijana. Kwa hivyo Almasi, sasa hivi wewe ni nani? Wewe si kijana?
Mzee Almasi.
Mimi ni mzee Almasi.
Wewe mzee Almasi.
Ah, jamani.
Ukisikia ninahosia, wajua kwetu tuwasema kwamba kijana, una kijana.
Naam.
Kijana akiwa amekalia kiti kile cha miguu mitatu. Oh, si kijana, mzee akiwa amekalia kile kiti cha miguu mitatu. Anaweza ona mbali kuliko kijana ambaye amepanda juu ya gorofa.
Juu ya ghorofa inaishinda Times Tower.
Inashinda Times Tower.
Au mkuyu.
Kwa hivyo wadhani wewe mhenga akisema hivyo, wadhani huyo mzee alikuwa nani?
Mkuyu. Wakati unasema kuupanda mkuyu, anasema Zakayo ashuke.
Zakayo.
Ashuke.
Zakayo shuka jameni.
Zakayo ashuke hapo chini.
Mgumu sana, mgumu kama almasi.
Na msineno mpenzi msikilizaji, dakika zimesalia 18 zitakuwa za timu mida ya saa 9 saa za Afrika ya Mashariki, kipindi bora zaidi Dafina ya Lugha, ukiwa nami hapa Quinto Wafula Almasi, vile vile tuko naye Mwalimu Cliff Rioba studioni. Mwalimu, karibu tena.
Asante sana.
Kwa hivyo tuweze kuzamia mada ile. Kabla ya hapo, naona wengi sana wametuma jumbe. Acha tu nipitie jumbe.
Kweli.
Wajua ni utamu sana unaposikiza jina lako likitajwa.
Kweli.
Manake nisipotaja nitangoja tu hapo nje. Naambia kijana, mbona huko nitaja?
Aha.
Na wajua kijana huyu ameninyang'anya, amenitolea usalama, sasa hivi sina security.
Mbona?
Kwa hivyo asante sana Joyce John ametaja pale chuo kikuu cha Mount Kenya University. Asante Daniel Theuri anasema lugha yetu ashirafu izidi kutukuzwa. Asante sana Carlos Kelvin anasema lugha nayo twaitambua. Asante. Naona mwalimu vile vile umeweka ujumbe pale ukasema vile vile nani mwingine hapo anaitwa anasema kipindi zaidi ya kipindi, huyo ni mimi. Vile vile Elina Wawire anasema nipo ndani.
Elina.
Magwiji wa lugha anasema wosia wa Almasi mwanzo kidogo watatanisha, lakini ameuelewa. Vile vile nani mwingine anasema kazi kuntu mwalimu anaitwa Glenda Gaetano. Mambo mazuri sana. Na labda upande wa pili niweze kuhakikishwa na mwelekezi kwamba mambo yako sawa. Mwelekezi upande wa pili mambo yako sawa?
Mambo yako sawa upande wa pili? Haya, sawa. Kwa hivyo mwalimu, tuweza sasa kukupisha utupe wasilisho la siku hii ya leo.
Mwanzo asante kwa mwaliko. Na leo niko hapa kuangazia mchango wa vyombo vya habari katika kufanikisha elimu. Nitaliangazia swala hili kwa njia mbili, kwamba vyombo vya habari katika burudani, ikiwa kama nyenzo ya kusambaza elimu katika jamii, na vyombo vya habari katika vipindi kama hivi ambavyo vinajikita katika elimu moja kwa moja.
Naam.
Kwa hivyo vyombo vya habari ni akina nani? Vyombo vya habari hapa nitarejelea, kuna runinga, nitataja redio, alafu pia kuna magazeti. Vile vile siku hizi tuna mtandao kama chombo cha habari. Kwa mfano hivi sasa tuko mbashara kwenye Facebook.
Facebook.
Hivi vyombo vya habari ukikuja kuchunguza vizuri, nitavilinganisha kama chombo cha habari, mama mzazi, alafu na mwalimu darasani. Ni nguzo muhimu sana katika kueneza au kuharibu elimu katika jamii. Kwa mfano, lugha yangu ya kwanza nilijifunza kutoka kwa mamangu mzazi. Hata hiyo lugha ya pili, ya tatu bado nilipata kutoka kwa mamangu mzazi kabla ya kuingia katika shule ya msingi, chekechea, shule ya msingi, hivyo hivyo kupanda hadi chuo kikuu.
Naam.
Kwa hivyo mama anganifunza vibaya, basi ningekuwa na malezi mabaya na hivyo singetumia lugha vizuri. Vivyo hivyo nikiangalia kwa mfano katika vyombo vya habari, iwapo vitatoa msingi wao wa kielimu kwa kuelekeza jamii ipasavyo, basi jamii itapata kunufaika. Kwa mfano, maenezi ya Sheng sana sana yanachangiwa na vyombo vya habari. Makosa katika matumizi ya lugha huenezwa na vyombo vya habari, lakini vile vile kuondoa makosa katika matumizi ya lugha katika jamii huenezwa na vyombo vya habari. Wapo wanafunzi wengi sana ambao wanapata mifano yao ya kuigwa, yani wale ile kwa kimombo tunaita role models, wakitumia haswa wanahabari. Kuna mmoja amesema mimi ningependa kuwa kama Quinto, kuna mwingine amesema ningependa kuwa kama Almasi.
Naam. Almasi.
Kwa hivyo Almasi akitumia lugha yake vibaya, basi jamii ataanza kukuza kizazi fulani chake ambacho kitakuwa kwamba hakina mwelekeo. Kwa hivyo hili linanipeleka hadi kwa isimu jamii. Kwa mfano tunaposema makosa katika lugha, ni yapi haya yanachangia mtu kufanya makosa katika lugha, labda kwa matamshi au katika maandishi? Kuna hoja inayosema mafunzo mabaya, na haya mafunzo mabaya yatatoka kwa vyombo vya habari, yatatoka kwa mwalimu au yatatoka kwa mzazi. Kwa hivyo chombo cha habari kina hiyo nafasi. Vile vile siku hizi kuna baadhi ya vyombo vya habari ambavyo vimepanga vipindi vya elimu moja kwa moja. Utapata kuna wakati wa hisabati, kuna wakati wa sayansi kimu, kuna wakati wa Kiswahili na kadhalika.
Naam.
Kwa hivyo chombo cha habari kina ile nafasi kubwa zaidi katika kueneza elimu. Labda niangazie kwa mfano gazeti. Gazeti lina uwezo wa kuondoa makosa ya sarufi, makosa ya ijai, haswa kwa mwanafunzi, mfano katika uandishi wa insha. Na katika zile harakati za kuondoa makosa ya sarufi na makosa ya ijai katika matumizi ya lugha ya yule mwanafunzi, basi lile gazeti linaanza kuandaa mwanafunzi kuwa mwanahabari wa kesho, kuwa mwanasheria wa kesho, kuwa mwalimu wa kesho na kadhalika. Kwa hivyo kimtasari tu, hayo ndio naweza kugusia kwamba chombo cha habari kina uwezo mkubwa sana wa kujenga au kusambaratisha jamii. Baadhi ya nyimbo sasa, ukikuja vyombo vya habari katika kueneza elimu kwa kutumia burudani.
Naam.
Unajua kuna vile unaeneza elimu kwa kufunza moja kwa moja au kutumia burudani. Kuna baadhi ya nyimbo ambazo zinabomoa na zingine zinajenga.
Naam.
Hasara za nyimbo katika jamii, nyimbo hulevya. Kwa mfano, sitaki nigusie wimbo wa mtu fulani mahususi, lakini wajua kwamba kuna baadhi ya nyimbo ambazo zinalevya.
Naam.
Ndiposa mimi kama mwalimu huwa natumia fursa hiyo nikigundua kwamba wanafunzi wanaimba wimbo fulani Ambao naona kimaadili kwamba umepotoka, natumia kuusanifisha kwa kuweka labda msamiati ambao unahusu mtaala wa elimu. Wanafunzi wanaanza kuimba, kwa hivyo wanafurahia wakiimba.
Wakiimba.
Moja ni kuna moja walimba Sheng kwa mfano, wakasema ni mangware na sidai kukatema nikajaba siniheri nikameze. Sasa hatuendi hivyo, tunasema ni mapema, ni mangware na nadai tukusoma Kiswahili siniheri nikueleze, pande moja ni virai na vishazi, uvibebe mtihani vikulinde, natambua wewe uniunge, sentensi nazo tuzitunge, ngeli zote hadi maana ya isimu, shada shada hadi tufike mofimu, nakipenda mimi ni m.com, cash crop ya mtoto ni masomo, ni yasome hadi ninunue Subaru, hashtag ni bidii kujituma.
Aha.
Asante sana.
Aha. Sasa cash crop ya nani?
Ya mtoto ya Quinto ni gani?
Cash crop yako ni gani kweli?
Yangu ni masomo.
Oh. Una uhakika kweli?
We yako ni gani?
Yangu nimetoka Nyandarua, ni mawaru.
Oh.
Hiyo sasa yetu sijui niseme ni miwa. Aya, sawa. Sijui kule kwa kina binti Elina ameniambia wanapanda viazi vitamu sana.
Aha.
Kwa hivyo kule nadhani sijui kama hiyo ni cash crop, atakuwa anatueleza. Mwalimu, wewe cash crop yenu ni ipi?
Mimi unasikia naitwa Marenga wa Jamhuri ya Ndizi.
Ndizi. Ndizi.
Ndizi, miwa, majani chai, yote cash crop.
Kwa hivyo cash crop kwa Kiswahili tuite vipi?
Nafikiri tutafsiri maana, sababu siwezi kusema tafsiri sisi, nitatafsiri maana kwa kusema labda mimea ambayo imepandwa kwa minajili ya mauzo, sababu sidhani kama tutaweza kutafsiri sisi.
Yeah.
Si neno. Mambo mazuri sana mpenzi msikilizaji, wasilisho bora zaidi hapo. Nafasi ya vyombo vya habari katika kukuza ama kuhakikisha kwamba elimu inafikia wengi sana. Mzime katika dakika 50, kumaanisha 10 zimesalia dakika, sisi tutakuwa tunaondoka mpenzi msikilizaji, lakini kabla ya hapo nataka tupokee makala hapa yameandaliwa na mwanahabari mwenza Grace Kadhanje Dafina mtaani pale, akawa anauliza swali fulani. Acha tuweze kupokea, kisha tutakuwa tunapata vile vile kusikia kutoka studioni. Twasema vipi? Kumbuka makala bado ni makala bora zaidi, makala
Kiswahili kinatamba.
Kiswahili kitukuzwe, ndiyo lugha ya taifa.
mambo mazuri sana popote pale ambapo unatusikiliza, popote ambapo unatufuatilia mpenzi msikilizaji, ni fahari yetu kwamba unatufuatilia hapa ndani ya MKU Radio.
Hii ni Dafina ya Elimu na Sir Quinto.
Naam, leo katika Dafina ya Lugha tutakuwa tukiangazia neno buni na mbuni.
Buni ni nini?
Mbuni ni msitu yenye inaitwa Boni Forest. Sasa zikiwa mingi zinakuwa ni mboni.
Mbuni ni monkey.
Buni ni kubuni kitu, ilhali mbuni ni aina ya mnyama.
Buni ni ubunifu wa kitu kama vile kuinvent. Buni hiyo nayo sijui.
Mbuni ni ile inapepea na mbuni ni pest.
Hiyo ya pili yenye umesema the second one, hiyo ni aina ya ndege. Ya kwanza ni kahawa, coffee yenye imekauka kabla haijatolewa kwa shamba, imekaukia kwa shamba, hiyo ndio tunaitaga boni. Kwa Kikuyu tunaita boni. Hivyo sasa.
Naam, buni ni kitenzi kinachomaanisha kufanya ubunifu au kuchanganya vitu ili kupata kitu kipya, au vile vile kinahusiana na ubunifu na vitendo vya kujaribu. Ilhali mbuni ni nomino. Mbuni ni ndege ambaye ni familia ya ratiti ambaye anajulikana kwa urefu wa shingo yake. Vile vile ana uwezo wa kukimbia kwa kasi zaidi. Jina langu ni Grace Kadhanje. Tukutane tena kwenye makala haya ndani ya Dafina ya Lugha.
Anasema mbuni Na anabuni.
Eh. Nasema mbuni ni msitu.
Hapo alikuwa anamaanisha nini akisema mbuni ni msitu?
Labda kikwao. Nafikiri hiyo itakuwa ni lugha yake ya kwanza.
Ama kapata Boni Forest. Kapata Boni Forest.
Ehe, Mboni Forest. Kama alikuwa anamaanisha, alikuwa anamaanisha hivyo.
Huyu mtu anatoka hao maeneo.
Buni.
Mbuni, mbuni. Naam.
Nikasema mbuni ni kahawa ambayo imekauka. Lakini huyo nikamuelewa, huyo ni Mkikuyu.
Ehe.
Huyo ni mtu wa modo wa nyumba.
Yeye ni mtu modo wa nyumba.
Aliamua kuleta hivyo hivyo hivyo.
Sasa manake na Kikuyu ni mboni.
Mboni.
Mboni. Sasa huyo akasema mbuni. Ah.
Hata namuunga mkono pia, kwa sababu ukirejelea matumizi ya shada, namna tunavyoweka mkazo katika maneno fulani utamkaji, kwa mfano wa barabara na barabara, neno mbuni tunaweza kulitia shada tukalitamka mara mbili tofauti kumaanisha kahawa au ndege au hata mtu mwenyewe mbunifu.
Ehe. Ehe. Mm. Ehe.
Kwa hivyo kuna mbuni,
Naam.
Aha.
mbuni ambaye sasa tutakuwa na mtu mbunifu,
Naam.
Ehe.
tutakuwa na mbuni, mbuni ambaye ni ndege, alafu tutakuwa na bado mbuni tukiweka shada pale mwanzoni tukirejelea mbegu za kahawa ambazo zimekauka.
Ehe. Zimekauka.
Naam.
Aha.
Kwa hivyo huyo wa mbuni, kusema kweli amegonga ndipo.
Amegonga ndipo.
Amegoga ndipo kuma.
Lakini amegonga ndipo hakuwa anajua kama amegonga ndipo.
Oh, alikuwa anabahatisha tu.
Hakuwa anajua.
Alikuwa anabahatisha tu. Makala bora zaidi yameandaliwa na mwanahabari mwenza Grace Kadhanji.
Ehe.
Kwa hivyo naona zimesalia dakika 5 sisi tuondoke. Labda mwalimu, jambo la mwisho tunapomalizia kipindi.
Jambo la mwisho ni wosia wangu utaenda kwa vyombo vya habari wanaoshiriki labda hata kwenye mitandao, kwenye Facebook accounts zao, kwenye TikTok, wajue kwamba jamii inawaangalia.
Naam.
Kwa sababu siku hizi kuna utegemezi mkubwa sana katika vyombo vya habari. Kwa hivyo ni vizuri watumie fursa hiyo kueneza mafunzo muhimu, kueneza elimu muhimu ambayo itajenga jamii ya leo na kesho. Ndio wosia wangu.
Vile vile papo hapo kabla hatujamaliza, wajua kuna jinsi ambavyo watu wanaamini sana vyombo vya habari.
Naam.
Nakumbuka zile siku kitambo kidogo unaulizwa kwani unaulizwa saa ngapi? Sasa mtu wa redio amesema ni saa fulani, hata kama amekosea ni mtu wa redio amesema, sasa unapingana na yeye.
Ukiwa kijana. Aha. Amesema.
Akishasema amesema.
Akishasema amesema.
Eh.
Kwa hivyo lazima sisi wanahabari tuhakikishe kwamba tunafanya mambo yetu na umakinifu sana, tusije tukawa tunapotosha jamii.
Kweli kweli.
Wajua wengi sana wanaamini chombo hiki sana, wengi sana wanaamini.
Wanaamini.
Kwa hivyo na vile vile wanafunzi wanasikiza, na baada ya kusikiza kile ambacho wamesikiza watakiandika pale kwenye mtihani.
Watakiandika. Watakiandika.
Kwa hivyo ukisikia anasema leo amevalia, amesema choo chake ni kisafi sana, ama anashangaa jameni.
Wajua mara ya kwanza nikiwa mdogo sikuwa na, yani nilikuwa nakosa imani kwamba kwenye redio nayemsikiliza ni mtu hai, ni mtu anayepumua kama mimi.
Ehe.
Nilikuwa nafikiri, yani fikra zangu zilikuwa mbali sana na uhalisia. Kwa hivyo hata nikisikiliza redio niseme labda mtu ametaja mayai hutibu saratani, ningeamini hivyo.
Ah.
Mtu akila nyasi hawezi kuwa mgonjwa daima, ningekula.
Eh.
Vyombo vya habari vina muhimili mkubwa sana katika jamii
Ngekula. Na vina nguvu sana.
Sana sana, vina nguvu
sana.
Vina nguvu sana.
sana. Kwa hivyo Almasi, tunapomalizia,
Mm. Tunapomalizia mimi sina wanasema sina say. Mimi sina jambo.
hauna sei.
Sina say mimi.
Wewe upo tu.
Hataki kusema sana.
Mimi ni
Hataki.
nikisema sana, unajua pia wanasema kusema kwingi. Ukisema tuseme nimeenda kupeana wosia mahali, alafu nipeane wosia masaa kama 4. Ona hiyo nayo.
Kimtasari anajaribu kusema kwamba mapishi sana yataharibu ladha ya
Taribu.
Basi
mchuzi,
Naam.
yataharibu ladha.
na sana ikizidi sana si vizuri sana.
Na vile vile ngoma ikigongwa sana,
Kigongwa sana
Jamaa.
ikipigwa sana itapasuka.
inapasuka. Kwa hivyo mimi sitaki kupasua ngoma ama mlo.
Hiyo ndio.
Tupatane tu juma lijalo.
Bila shaka.
Tupatane tu juma lijalo, wosia vile vile tutakuwa tumekuandalia wengine.
Naam. Kweli.
Asante sana mwalimu kwa muda wako siku hii ya leo.
Nashukuru.
Tunafurahi sana kukuwa na wewe hapa ndani ya studio zetu moja kwa moja kutoka chuo kikuu cha MKU. Vile vile twashukuru chama cha Kiswahili cha KIMKU, manake tumekuwa tukifanya pamoja sana hapa kuhakikisha kwamba tunakuza Kiswahili, wakiongozwa na mwenyekiti wao Binti Elena ambaye yuko pale nyuma kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri. Akisikia kwamba tumekosa mahali sarufi anasema usiseme hivyo.
Usiseme hivi.
Kwa hivyo tunashukuru sana mpenzi msikilizaji, sisi tuondoka. Juma lijalo itakuwa kubwa hata kuliko hii ya leo. Mimi naitwa Quinto Wafula, nasema kwa heri tena, tupatane juma lijalo. Na tunapomalizia tunamalizia na kitambulisho. Sijui sasa cha mwisho tukitaje, cha kwanza ni kitambulisho, cha mwisho kihitimisho.
Kihitimizo.
Yeah, karibu
Kihitimisho.
Hitimisho.
kihitimisho.
Hitimisho.
Karibu niseme kifunga mimba.
Tamati sasa twafika, shukurani twazitoa. Tutaonana hakika akijalia Muliwa. Juma lijalo kifika Alhamisi tutakuwa kwenye kipindi adhimu chetu Dafina ya Lugha.
Kiswahili kinatamba.
Kiswahili kitukuzwe, ndiyo lugha ya taifa.
Mambo mazuri sana popote pale ambapo unatusikiliza, popote ambapo unatufuatilia mpenzi msikilizaji, ni fahari yetu kwamba unatufuatilia hapa ndani ya MKU Radio.
Hii ni Dafina ya Elimu na Sir Quinto.
Holy Ghost is upon me. He's anointed me to sing his praise, to set the captives free, to heal the broken hearted. Nimezungukwa na nguvu zako.